Kama Voda kwa miaka 25 tunapenda kushukuru mawakala wetu wote nchi nzima. Bila wao leo haingekuwa miaka 25, bila wao hatungeweza kuwa. Tunashukuru kwa ushirikiano wao, tunashukuru kwa uwekezaji wao, tunashukuru kwa kutuamini na biashara yetu, tunashukuru kwa kukua pamoja. Kwa hivyo leo tumekuja na shukrani, tumekuja na shamra shamra. Sisi kama Voda ni moyo wa shukrani tunarudisha. Voda ina fursa nyingi. Tuna vijana ambao wanasajili laini, tuna vijana ambao wako mtaani wanajiajiri kama mawakala, tuna vijana wanaotoa elimu kwa wananchi. Kwa hivyo vijana, karibuni sana, unganeni na Vodacom, fursa zipo nyingi, karibuni sana.
Kama mnavyofahamu, tulianza kama mtandao wa simu, lakini sasa hivi ni zaidi ya mtandao. Hivyo tumekusanyika hapa na mawakala mbalimbali hapa mjini Morogoro kuwakumbusha namna mbalimbali za kutambua na kudhibiti uhalifu wa kifedha, pia kuwaelekeza bidhaa mbalimbali ambazo tuko nazo hapa Vodacom ambazo zitawasaidia kujikwamua kiuchumi. Wateja wetu wategemee ubunifu, uboreshaji wa huduma, na ndio maana tunawaambia wateja wetu tuko nawe tena na tena. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha huduma kila siku.
Na takwimu zinaonyesha Watanzania wengi wanakopa kwa ajili ya kuendesha maisha kila siku, na wanakopa zaidi kwa ndugu, jamaa na marafiki. Lakini ukiangalia pia huku mtaani watu wengi wanakopa hii mikopo kausha damu. Na mimi nawaambiaga mkopo hautakusaidia kama hautaenda kwenye kuzalisha. Mkopo pekee utakaokusaidia ni ulioenda kwenye shughuli za kuzalisha. Lakini kama ni mkopo ambao unaenda kwenye shughuli zako za kila siku, uishi, ule, usafiri na hivi, huo mkopo utakusaidia kwa sababu unapunguza kipato chako.
Yaani mawakala ni kufuata misingi na zile taratibu ambazo wanaelekezwa na taasisi, kwamba kama ni Vodacom wafuate ile misingi na taratibu, watafika sehemu nzuri, wasishawishike. Vodacom unaona wameboresha huduma zao, na tunavyozidi hivi tunaona tunapata zaidi vitu vipya. Tunaona tuendelee kusikiliza katika semina hii tupate vitu vipya, namna gani tuzidi tuongeze pale walipoishia. Kwa kipindi hiki mimi nimefaidika binafsi kwa kuwa nilikuwa kuna mifuko baadhi ya Vodacom nilikuwa siijui, kwa sasa naijua, kama mkoba, kama kuwekeza, nina sehemu nawekeza kwenye mkoba kule, nasaidizana na ndugu zangu. Kwa hiyo imetusaidia sana.
Swala lazima kwenda mtaji, tumefundishwa namna ya utafutaji fedha na kiongozi wetu hapa, jinsi ya kuhifadhi fedha kama ni akiba, na pia kuna matapeli na jinsi ya kudhibiti wale matapeli ambao wanatupigia simu ili kuweza kufanya transaction aina yoyote. Pia wamenielekeza kama kiongozi wangu amenielekeza na nimeichukua kwa ajili ya kufanyaje kujilinda mtaji wangu zaidi na zaidi.